Alexander Mutuku, Francis Muriuki.
Kesi ya wizi ya shilingi milioni 72 za benki ya Standard Chartered Bank eneo la Nairobi West leo ilichukua mkondo mwingine katika mahakama ya Milimani, huku mshukiwa wa pili katika kesi hiyo ambaye pia ni polisi wa utawala Duncan Luvuka akimwelezea hakimu mkuu Francis Andayi jinsi alivyopewa kichapo cha mbwa na maafisa wa DCI kutoka katika kitengo cha Flying Squad ili kutoa habari kuhusu wizi huo wa mamilioni ya pesa, alama zikiwa dhihirisho tosha kuwa kuna kisichoenda sambamba naye katika pilka pilka hizo.
Legs, if you can see.
This one now, marks for?
When they tied him next to the dog kennel house and the dog house in Pangani police station.
Hakimu akiitaka mamlaka inayochunguza utendakazi wa polisi IPOA kuingilia kati mara moja na kufanya uchunguzi kuhusiana na hoja hiyo nzito kwa mahabusu kupigwa kiasi cha kufa.
If that gentleman, what interests me is that gentleman is, you are saying he's a police officer.
He's a police officer, yes.
Police officers can torture. So I'm asking you to, when you make this, you are making this, this is a court, we are putting this on record that there was torture.
And this is, yes, there was torture.
It is not just something you are submitting for purposes of getting bond, Mr.
No, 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 no.
Ombeta.
Hata hivyo, azimio la kiongozi wa mashtaka Jacinta Nyamosi kutaka sita hao kutoachiliwa kwa dhamana kapingwa vikali na wakili wa washukiwa Cliff Ombeta.
Apart from the accused persons in court, there are other suspects.
How is that a problem of the accused persons, Your Honor?
Andayi akitoa uamuzi kuwa washukiwa wakiwemo maafisa wa polisi Chris Machogi, Duncan Luvuga, Boniface Mutua na raia watatu wakiwemo Vincent Owuor, Alex Mutuku na Francis Muriuki waachiliwe kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena tarehe 25 mwezi huu. Lenox Sengre, K24, saa 1.